Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ushindi wa siku ya jana kwa upande wa Simba wa mabao 3-1 umeweza kuibua mambo tofauti tofauti, hasa pia kwa mashabiki wa Yanga. Kabla sijaelekea huko, nikukumbushe tu kwamba baada ya Yanga kuibuka na ushindi mara kwa mara, huku Simba wakiwa wanashinda ushindi finyu, huku sare zikitawala, liliibuliwa suala la fair competition. Tuliona baadhi ya mashabiki wengi wa Simba walichangia sana hoja kuhusiana na suala la fair competition, wengi wakiwa wanazungumza kwamba kwa nini hawa GSM wanaidhamini Coastal, wanaidhamini Namungo. Je, swala hili aliwezi likatokea? Watu tukaona wanapanga matokeo. Baadaye tukaona pia mambo yanakuwa ni mengi, Coastal Union wakaweza kujibu kwamba swala hili hawajalipenda. Baadaye tukaona pia mashabiki wa Simba wakaibua tena swala lingine kwamba kuna viongozi wa Yanga wanazipa fedha baadhi ya klabu wazifunge kiurahisi, lakini pia wanazipa fedha klabu nyinginezo ili ziwakamie Simba. Na tuliona pia kila mchezo kwa upande wa Simba mambo yalikuwa magumu. Sasa ushindi wa mabao 3-1 umeweza pia sasa kuwaibua mashabiki wa Yanga. Jimmy Kindoki tunafahamu ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Baada ya ushindi huo wa Simba, kupitia kurasa zake za kijamii ameandika maneno haya. Mimi nipitie tu kwa Instagram yake. Mkinunua sisi hatusemi, tunapiga kimya tu. Leo mmeshinda, hatusikii neno kukamiwa wala fair competition. Lakini pia hakuishia hapo, akaposti picha ya Masau huku akaandika duka, there is no competition here, ya maana kwamba hakuna lolote ambalo pia wanazungumza. Lakini pia group la Yanga WhatsApp na lenyewe wakamposti Masau kwamba msemaji wa Ruvu, huku msemaji wa Simba akiwa amevalia barakoa ya Simba. Hayo ni mambo ambayo yamekuwa yanaibuliwa na mashabiki wa soka hapa nchini, lakini ni masuala ambayo si mazuri sana kwenye soka la hapa Tanzania. Ni kila mechi ni matokeo, wala haya mambo yasiburiwe sana, japo timu mkiona inapata matokeo mabaya wamekuwa wanazungumza, kila mtu anazungumza hayo. Leo mashabiki wa Yanga na wenyewe wameamua sasa kuwapa radha mashabiki wa Simba waelewe, watu wakiwa wanasema kwamba mlionga mjacheza nyie, rohoni kuna kuwa vipi. Kwa upande wako pia swala hili ambalo limekuwa likiendelea, Yanga akishinda fair competition, Simba akishinda fair competition, unadhani inaleta radha kwa upande wa soka la Tanzania? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.